Hello guys, what's popping? It's a girl here as a Chilk. Bwana, nataka nikupe habari ambayo bado hujahabarishwa. Na hii habari yenyewe utaipata wapi? Hapa hapa PMTV2. Hakikisha umeenda kule YouTube umesubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata update zetu za kila siku na kushare, kulike na kucomment ili mwenzako aweze kupata habari ambayo bado wewe pia hujapata. Oya, iko hivi. Kuna story ambayo iko kwenye headline sasa hivi. Ya dada yetu mmoja hivi, wengine wanamuita bibi, wengine wanamuita mshangazi, wengine wanamuita boss. Yaani kila mtu anamuita kwa jina lake, lakini mimi namfahamu kwa jina ambaye anaitwa Diva the Boss. Bwana Diva the Boss bwana, mimi sielewi, sijui ni mapenzi au sijui kuna chochote hapa katikati kinachoendelea au ni namna gani vipi? Unajua bwana, hapa katikati hapa Diva the Boss tumemwona yuko karibu sana na Fred Vunjabei, na watu wengi walikuwa wakisema maybe wako kwenye mahusiano, wengine wanasema itakuwa labda anamspoil tu. Unajua sisi wabongo bwana, kila mtu ana engo yake ya kuweza kukandamiza maneno yake. Hapo hapo tulimuona yeye mwenyewe Diva the Boss akimsifia sana Fred Vunjabei kwamba ni very understanding guy, anajua kuspoil, anajua value ya mwanamke. Sijui tunaelewana, na akasema ya kwamba yupo tayari hata kuchukua mbegu zake kupandikiza kwake na kuweza kumpa a baby or a baby girl or a baby boy. Bwana, maneno hayo aliongea Diva the Boss. Sasa hapo hapo tukaona pia amechora tattoo moja hivi ya kibabe sana imeandikwa Fred Vunjabei, kuonyesha tu ni jinsi gani anamkubali na kumpenda na yuko tayari kwa chochote kile. Sio tunaelewana? Ila juzi juzi bwana tukamuona dada yetu Diva the Boss. Ameenda pale kwenye sehemu moja kuchora tattoo, ameenda kufuta ile tattoo na amechora mnyama mmoja hivi anapaga juu anaitwa Eagle. Na akaulizwa kwa nini, akasema oh, unajua mimi nampenda tu mnyama anaitwa Eagle kwa sababu mambo yake yako juu. Kuona mwenyewe obviously napenda vitu vizuri nini. Tunamjua dada yetu kwa kujinadi na kwa kujisifia na ana baya obviously. So watu wengi tukawa tukijiuliza imekuwaje hapa katikati, au maana tushamzoea kaka yetu Vunjabei ni mtu wa matotos. Juzi juzi hapo tulimuona Rushyna yuko naye nini kwenye gari wakifurahi pamoja, akitabasamu, masnap mengi hivi yamejazana hapo kwenye page, macaption ya kutosha. Rushyna ameyapeperusha kule Instagram. Hapo hapo tunamuona Karen Simba naye yupo karibu na Vunjabei, japo tuna inavyosemekana na wengi wao tunavyojua bwana, dada yetu Karen Simba anatoka na Pacome. Sasa imekuwaje kutoka huku mpaka huku? Hayo yote hatuyafahamu. Najua pia ungependelea kuyafahamu. Soon tutakuletea exclusive interview za watu Diva the Boss, Rushyna pamoja na Karen Simba. Watatujibu, je, yanayosemekana ni kweli? Kuna kitu gani hapo katikati?